Milango mingine inafunguka baada ya madhabahu ya Mungu kuwa hapo, inakuwa ni mlango. So baada ya kusema Eligibo tunafanyia ibada hapa, tayari mbingu zimeshapa saini kama mlango ambao utakuwa ni vyepesi kwa malaika kuweza kushuka na kufanya chochote wanachokisikia. Viumbe vya kiungu havishuki tu ili mradi, havishuki tu eti kwa mtu kwa sababu umeokoka au kwa nini. Kuna mlango. Kuna watu mnakaa kwenye nyumba ambazo kuna milango ambayo sio ya Mungu. Unaweza kukaa kwenye nyumba ambayo ina mlango ambao sio wa Mungu. Kuna mawili, ni either upanointi hapo mahali upabadilishe uweke mlango wa Mungu, au utoke kabisa. Manake Yesu alishasemaga hii kanuni, akasema mkienda mahali, kuna andiko linasema napajua mahali ukapo ni mahali pa shetani. Wangapi wanalifahamu hilo andiko? Asema napajua mahali ukaapo ni mahali pa shetani. Watu wa Mungu, shetani nyumbani kwao ni hapa duniani. Kwa hiyo usije ukadanganyika kwamba namfukuza, utajikuta unajifukuza wewe. Shetani ni mungu wa dunia hii. Inasema napajua mahali ukapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyekuwa kati yenu hapo ukaapo akaapo shetani. Ndio si kumbe unaweza kuwa ni mtu mzuri wa Mungu, unamwamini Mungu vizuri, unalishika jina la Mungu vizuri, unanena kwa lugha vizuri, lakini ukakaa mahali ambapo sio hapa connect na Mungu. Kuna areas, kuna maeneo ni milango ya shetani.